Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Zuchu. Siku ya jana bana, Zuchu alikuwa na show yake huko Malindi, Kenya. Alikuwa na show yake, bonge la show, na watu walikuwa ni wengi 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 sana, na alijaza na akapiga bonge la show kiasi kwamba tunaweza kusema kwamba huyu ndo Diamond wa kike. Kwa sasa hivi naona Nandy na Zuchu ukiwachukua ukaweka ukaenda wakapiga show, basi utaona ushindani mkubwa sana, kama ilivyo tu kwa kina Alikiba pamoja na Diamond, kina Rayvanny na Harmonize. Hivyo anajua kila mtu ana mashabiki zake na ushindani waga upo hivyo. Sasa hivi Alikiba na tunamweka na Diamond, Rayvanny tunamweka na Harmonize, lakini Harmonize huwezi kuweka kwenye level za kina Mondi, kina Alikiba, wale kibongobongo hapa, wale wana mashabiki zao kitambo sana, wana mashabiki zao kitambo sana. Kwa hiyo Nandy na Zuchu. Zuchu akiwa zake huko Kenya aliweza kujaza watu wengi sana. Bonge la show, alipiga bonge la show, watu walikuwa ni nyomi, watu walikuwa ni wengi sana. Mimi ni msemo mwongeaji kwanza, tuangalie hapo watu waliokuwa wamejaza, alafu tuje tuone maoni ya watu wanasema nini kuhusiana na hiyo show yake aliyopiga siku ya jana. Kama tutakuangalia hiyo video hapa, Juma Lokole akaposti akaja akasema kwamba nyie nyie nyie, huyu mtoto kamdhalilisha kaka yake huko Kenya Malindi. Shikamoo Zuchu, umeweza sana, umejaza Malindi Kenya na kupenda sana Zuchu. Zuchu akaja akamjibu Juma Lokole na kumwambia kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mwema siku zote. Kwa hiyo na wakati wa Mungu ni sahihi. Unajua kuna kipindi cha nyuma Zuchu kipindi hajatolewa kimziki, kipindi Zuchu bado hajatoka, bado anapambana pambana, anayupo pale Wasafi hawajamtoa, analalamika. Ilifikia point akasema kwamba akataka kukata tamaa, akataka aache kuendelea tena kwa Wasafi, aache na mambo ya muziki, afanye shughuli zingine. Lakini Queen Darleen anadai kwamba ndo mtu pekee alikuwa anamwambia kwamba acha, atakutoa tu bosi, acha, Diamond atakutoa tu, usiumie sana, vitu kama vile, akawa anamtia moyo. Lakini kumbe huenda angetoka kipindi kile asingekuwa na ukubwa kama alionao. Alikuja akatolewa mwaka jana akatolewa, lakini sasa hivi ana mafanikio makubwa kwenye muziki kiasi kwamba utafikiri ni mtu ambaye alikuwa ameimba miaka 10 nyuma au miaka 5 nyuma, miaka 6 nyuma, miaka 3 nyuma. Ndio kwanza ana mwaka mmoja sasa hivi na miezi kadhaa, lakini anaonekana kwenye game wameshampokea, mapokezi ni makubwa, akipiga show anajaza. Zanzibar alikuwa na show Homecoming alijaza, akaenda Bukoba akajaza, alipiga sehemu tofauti akawa anajaza. Sasa hivi kaenda Malindi Kenya akajaza. Unaona ni wakati wake, tunaweza kusema kwamba ni wakati wake wa yeye kung'aa, kushine. Akasema kwamba Juma akasema kwamba welcome again Kenya. Tunasema wakimbize dada, wakimbize. Unasema unamdhalilisha Tanasha jamani kwenye nchi yake, wakati kwenye game umemkuta unamdhalilisha Tanasha kwenye nchi yake jamani. Wanasema kwamba upuzi tu, wanasema kwamba eti kamkalisha Malindi King, kwani alikuwa Malindi Lokole kuliwa aise. Wanasema kwamba huelewi, Malindi na Naivasha ni sehemu mbili tofauti. Mfalme alikuwa wafalme wenzake wa Kenya huko Otile na Willy Paul. Unadhani hiyo ni show ya kitoto? Wanasema upuuzi tu, umeona show ya Akiba au unajibaraguza tu? Umeona show ya Alikiba au umejibaraguza tu? Juma Lokole, acha ujinga wewe. Au umeona show ya Alikiba au unajibaraguza? Alikiba alijaza sana. Wanasema kwamba haikuwa na watu ile show. Wanasema ile ya watu 10 au wanasema thought as such. Wanasema kwamba that was before tuingie. Wanasema kwamba haongelei Kiba wewe bongo. Yes. Wanasema kwamba anasema hivi, kuanzia sasa huyu mtoto aitwe Simba Jike, maana alichokifanya Kenya ni hatari sana. Wanasema Malindi ni kwa Waswahili na Zuchu anaimba taarabu, kwa hiyo ndio maana aliweza kujaza. Wanasema Malindi wapi klabu kienyeji. Wanasema walikuwa viwanja tofauti. Wanasema kwamba sisi wa Kenya huwa tunawapenda sana, lakini nyie huwa mtupendi, si kwa nini? Wanasema na kweli kwa Alikiba watu ni wachache sana isee, ndio tatizo la kudharau watoto, mwisho wa siku wanakuvizia na wanakupiga chapua, unatoka bidamu mwisho unakufa. Zuchu kampiga na kitu kizito sana Alikiba, hali ni mbaya kwa upande wake. Wanasema Zuchu kiboko kabisa. Wanasema mbona kuna mtu katukana, sikiliza vizuri hiyo sauti.
Wasema Alikiba sasa hivi hana mvuto wa kisanii, kashajizekea. Wasema sisi ndio wa Kenya tuna support mziki wa Tanzania, lakini nyie wa Tanzania kusupport mziki wetu nakuwa ni kazi. Wanasema kwamba nyie ndio machawa pumbafu aliosema Babu Tale, kwani huwezi msifia mtu mpaka umshindanishe na mtu mwingine? Mnajulikana chuki zenu na uzalendo hakuna, ndio maana tuzo pia zinakosekana upande wenu kwa sababu ya chuki mlizonazo wapumbafu nyie kina Juma Lokole. Wasema Zuchu ni habari nyingine, mshambi wa nchi ya wanawake sasa hivi. Kuna Masai rais mwenye mpira, Babla mwenye kwamba kuna Mama Samia, okay? Kuna Mama Samia rais mwenye nchi, kwenye mpira kuna Babla, kwenye mziki kuna Zuchu, Bongo Movie kuna God River, mambo ni moto. Wasikwamba umeona Harmonize ama Alikiba wamejaza. Wasikwamba it was light. Rudi tena Zuchu, tunakutaka tena urudi uwape burudani watu wa Kenya, tunataka tuimbe sukari sukari sukari. Wasikwamba Zuchu kaenda kwa Waswahili ndio maana kajaza. Sasa wabara na minyimbo ya Kiswahili wapi na wapi. Wasikwamba hashukuru tu wa Kenya wanaija walimdharau. Wasikwamba ni cultural event na huwa ni bure. Wasema hakuwa mwenyewe, acha kutupotosha wewe. Wasema ndio maana ndio kuamka sasa, ila Zuchu nyie ni moto sana. Kale kashosti ulishuka nako ya poti utaniazima basi, na mimi niwe nakavaa Zuchu. Okay, wanaombana manguo huko. Wasema kama kaka yake yupi jamani, Juma Lokole ambao kazidiwa na Zuchu. Wasema kwamba msanii huyo, msanii wenu hajui kuimba, kazi yake ni kelele tu, sio kwa ubaya, ila anakera mno, na hiyo twende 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 mara weka, ananiboa sana. Wasema huyo bosi wako hata apige bure, huku hamwezi kiba. Sasa kwamba alijua anaenda kuharibu Wasafi wakiwa na jambo lao, huwa. Wanasema kwamba msusi wa kujitegemea popote alipo, okay. Wanasema Zuchu mwenyewe hakanyagi kwa mtoto mdogo Nikita. Wanasema kwamba Harmonize is busy looking for a name, forgetting to promote his artist. Look at the talented Anjella, she has been locked up. Her boss does not want to pause his projects to promote her. Every day it's the boss promoting his projects. Cheed dropped an album instead of Hamo pausing his project. He went ahead and dropping his fraud album and brought in his girlfriend issues. Now how about this artist to grow up na kuwa wasanii wakubwa, itakuwa lini hiyo? Unasema tunaipenda sana Tanzania kwa muziki wenu mzuri, ongeleni sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Uone maoni gani? Weka comment yako sasa, tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GUYS Online, usisahau kusubscribe, kujiakisha na taarifa zote ambazo tunazipata nazo daily. Tukutane baadaye.